Hakuna jambo kwenye maisha ya mwanadamu linaloweza kuzidi uhai wa mwanadamu mwenzetu. Kwa namna yoyote ile, jambo hili la kupoteza uhai na maisha ya kiongozi wetu, kiongozi mwenzetu, raia na binadamu mwenzetu, si jambo la kufurahisha. Ni jambo ambalo sisi kama chama tunalilani kwa kauli moja, na tunachokiagiza Mheshimiwa DC, tunachoiagiza serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwa kupitia vyombo vya ulinzi na usalama mfanye kila jitihada waliohusika na tukio hili watafutwe, wakamatwe, wafikishwe kwenye vyombo vya haki na vya sheria, na sheria ama haki itendeke na ionekane, ili tutimize wajibu wetu na tukomeshe tabia hii ya kijinga na ya kipumbavu ya kuondoa maisha ya binadamu mwenzako. Hatuwezi kulea ujinga huu wa mmoja kujiona ana nguvu dhidi ya mwenzake kuondoa uhai wake. Mwenye jukumu la kutuleta duniani na kutuondoa ni Mungu aliyetuumba.
Kwa kweli.
Kazi ya kuchukua kazi ya Mungu sio kazi ya mwanadamu. Kwa hiyo walioshiriki tukio hili tuwatafute, tuwasake, wakamatwe na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Hatuwezi kuishi kwenye dunia hii ya karne ya 21 tuishi kama wanyama, kwamba mwenye nguvu anayo haki ya kuchukua maisha ya yule ambaye hana nguvu. Hatuwezi kuishi hivyo. Tuna wajibu sisi kama chama, tuna wajibu kama serikali kuyalinda maisha ya kila Mtanzania, ili kila Mtanzania awe na hakika kwamba kesho yake iko salama. Kama kufariki, afariki kwa kudura na maagizo ya Mungu aliyetuumba. Hatuwezi kulea ujinga huu, na waliofanya haya ni sehemu ya jamii yetu. Sisi kama raia wema lazima tukemee na tuchukizwe na tukio hili. Tukiendelea kuoneana aibu, kutokusemana, kutokuelekezana, kutokukosoana na kutokuambizana ukweli kwenye tabia hii, itakuwa tabia endelevu. Tunalo tukio kama hili ambalo limetokea si zaidi ya mwaka mmoja hapa. Alikuwa ofisa wa GGM aliuawa katika maeneo haya haya. Hili linajirejea kwa mara ya pili. Hatuwezi kulea ujinga huo. Kwa hiyo sisi tunachoiagiza, hatuwezi kuruhusu mmoja kuchukua sheria mikononi mwake. Tunachoiagiza serikali, wewe kwa niaba ya mkuu wa mkoa ndiye mwenye jukumu la kamati ya ulinzi na usalama kwenye eneo hili, hakikisheni kwa kutumia vyombo vya dola mnawasaka, mnawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili haki itendeke na waliohusika lazima waadhibiwe.
Tangu juzi mkoa wetu Chama cha Mapinduzi tuna ugeni wa mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ambaye pia ndiye mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Amekuwa na ziara ndani ya mkoa wetu tangu juzi. Tukiwa Mbogwe tukapata taarifa za tukio hili, na sasa hivi tuko hapa, tumetokea Nyang'hwale tukiwa na taarifa za tukio hili. Kwa busara ya mgeni wetu na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, akaamua kubadilisha ratiba yake. Tukawa na ratiba ndogo ya kwamba kwa kuwa tukio hili limetokea na yeye yuko ndani ya mkoa, aje walau atoe neno la pole na rambirambi kwa tukio hili ambalo ni bovu. Ninaamini hata mimi nikisema kiasi gani yale maneno mazito ambayo atayasema yeye, atakuwa amesema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi Taifa, atakuwa amesema kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa, wilaya zake, kata zake, vitongoji na mitaa yote na wananchi wote, kwa sababu chama hiki ndio kinasimamia serikali. Hakuna kiongozi hata mmoja anayefikiria kwa furaha juu ya tukio hili kwa namna yoyote ile. Ni tukio la kusikitisha, la kushangaza, Niungane na maneno ya mwenyekiti wa wilaya na katibu wa chama wa wilaya. Kazi yetu sasa sisi sote ni kuisaidia serikali kutoa taarifa ya chanzo cha tukio hili ili tuweze kudhibiti. Usipodhibiti chanzo utakuwa hujamaliza tatizo. Unaweza ukamaliza kuhangaisha wanadamu wengine kama chanzo hujakigundua na kukimaliza. Maendeleo ya uhalifu yanafanya nini? Yanaendelea. Tusaidiane kutoa taarifa. Serikali yetu ni sikivu, viongozi tu wasikivu. Hata kama utakuwa na jambo la kunong'ona, we njoo tuambie, sisi tutalifikisha mahali panapofanya nini bila madhara yeyote.
Ambao wanakuwa wanajiandaa na vitendo viovu. Wapo viongozi wa mabalozi na kila mtu ana nafasi yake. Changamoto zinapotokea zinaanzia kwenye familia zetu. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa masikitiko sana.